Chochote ulichokiona kiite, kiite. Umeona maisha mazuri yaite. Sema nimeona maisha mazuri, nimejiona nikiwa na baraka, nimeona nikiwa na gari, na lite hilo gari katika jina la Yesu. Kumbuka ni hii, usisahau. Unapotamka neno linaenda umbali au karibu kulingana na nini?
Imani.
Na kiwango cha imani unachokiachilia unapokuwa unatamka hilo neno. Kwa ukisema hivi nimechoka ya maisha, ukitamkia hapa neno linajua huyu mtu ametamkia tu hapa. Lakini ukitamkia huku moyoni kwa kudhamiria, neno linajua. Kwa hiyo linatoka hapa linaenda. Unashangaa wiki haijaisha, muujiza wa kazi huu hapa. Umeelewa?
Yes.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Kuna mpango unao na unataka kutoboa kwenye mpango ulionao, lakini ghafla vitu haviendi. Niko kama kuambia hivi, ukiwa na uwezo leo wa kutamka kitu kinakuwa.
Yes.
It is possible to call things. Biblia inasema hivi, Mungu huvita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo.
Po.
Yaani Mungu anasema hivi, na iwe nuru. Nuru haijawahi kuwepo, watu wa Mungu. Nuru ilikuwepo baada ya Mungu kuita.
Ndio.
Before hapo hatujawahi kuiona.
Naona.
Maana Mungu aliona kitu kwenye ulimwengu wake wa roho wa Mungu. Mungu kumbuka hana zaidi ya yeye. Kwa hiyo yeye ana ulimwengu wake wa kwake, sio ulimwengu wa mtu, wa kwake, yani wa kwake yeye. Aliona mwanga, akaamua ule mwanga auite nini? Nuru.
Nuru.
Akasema na iwe nuru, nuru ikawa. Imetokea wapi? Huko alikoionea. Amen.
Amen.
So chochote unachokiona unao uwezo wa kukiita na kikatokea. Kama hujakiona hata ukiteje hakiji. Biblia inasema hivi, Mithali 18:20, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya nini?
Ya midomo yake.
Ya midomo yake.
Maana yake ni kwamba hautapata chochote kama mtu wa Mungu kama hujakiita katokea. Kwa hiyo tumbo la mtu hushiba, maana yake akizungumzia tumbo anazungumzia mafanikio. Tumbo sio chakula, mafanikio. Umeelewa? Kwa mafanikio ya kwetu yamefungwa kwenye nini?
Midomo.
Midomo yetu. Utamkaji wako wa kitu ndio unatamka, inafanya kitu kikawa. Shirima, naweza nikawa na shida ya milioni 1, nisipokuambia hautanipa. Yaani hivi na shida milioni 1, utanipa. Kwa sababu nifanyaje? Nimetamka. Mtoto anaweza kawa na njaa, kama mama hata mzingatia, dogo anaweza kafa na njaa mpaka atamke mama nina njaa. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Tuna vitu vingi tutamani kuwa navyo kama watoto wa Mungu. Vipo hivi vitu kwenye ulimwengu wa roho. Vipo. Vipo kwenye ulimwengu wa roho.